Naitwa Eva Onesmo Nkwabi, mimi ni mwanasheria, lakini sambamba na hayo mimi ni afisa mradi wa mradi wa Uraia Wetu ambao ni mradi umejikita sana katika kuzijengea uwezo taasisi zisizokuwa za kiserikali, kwa maana ya kwamba kuzitengenezea mazingira salama katika utekelezaji wa kazi zake. Ni mradi ambao ni fursa kwenye sekta kwa sababu ni mradi ambao umejikita sana kwenye sekta. Kwa hiyo ni mradi ambao unatekelezwa Tanzania nzima kwa maana ya Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, lakini ni mradi ambao umegawanyika katika ngazi kuu tatu. Kuna ngazi ya kitaifa. Kwenye ngazi ya kitaifa tunao wafadhili wetu wanaofahamika kama Foundation for Civil Society, lakini tunao watu wa Tanganyika Law Society, tunao watu wa Tanzania NGO Network, lakini tuna watu wanafahamika kama watu wa Interface. Tunakuja kwenye thematic areas, tuna vipengele vitatu. Mradi huu pia umejikita katika mashirika yanayosimama na kina mama, lakini mashirika pia yanayosimama na vijana, lakini sambamba na hayo mashirika yanayosimama na watu wenye ulemavu. Lakini mradi umeshika mpaka ngazi ya chini kwa maana ya ngazi ya kanda, ambapo tunafanya kwa ngazi ya kanda kwa maana ya kanda ya ziwa na kanda nyingine zote. Lakini sisi kama NELICO tumepata fursa ya kusimamia kanda ya ziwa nzima ambayo ina mikoa sita kwa maana ya Mwanza, Kagera, Geita, Simiyu pamoja na Shinyanga. Ni mradi utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2023 mpaka 2025.
Kama taasisi tunapinga, tunaweza tukasema kwa kiasi fulani kwamba hatutegemei na hatutamani kuona mtoto mwenye ulemavu anatengwa. Tunafahamu katika shule zetu za serikali nyingi kunakuwa na vitengo ambavyo watoto wenye ulemavu wanatengwa. So kama taasisi tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuanzia level ya chini mpaka ya kitaifa. Tumeshiriki kwenye kutengeneza miongozo mbalimbali ya elimu jumuishi, yes, ambayo imekuwa kile ambacho tunatamani kukifikia kama taasisi, basi serikali imekuwa ikitu engage kuona namna gani tunaweza kushiriki katika kutoa mawazo, namna gani tunaweza tukaufanya huo mfumo wa elimu jumuishi ukawa salama na sawa kwa watoto wote. So tumeshiriki kwenye miongozo mbalimbali ikiwemo kuna miongozo ya namna ya ukarabati wa vifaa saidizi ambazo wanatumia watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia tumeshiriki kwenye utengenezaji wa mwongozo wa utoaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum majumbani na home visits. Pia tumeshiriki katika kuiandaa miongozo hiyo. So kama taasisi tumejikita katika elimu, lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na serikali za vijiji, mitaa, ngazi ya wilaya mpaka mkoa mpaka taifa, na tumekuwa tuna zaidi ya shule 50 ambazo tunafanya nazo kazi mkoa wa Mbeya, lakini mwaka jana tuliweza kutoka tukaja Dodoma. Tulikuwa na mradi wa chini ya German Embassy, tulifanya mradi katika mkoa wa Dodoma na Rukwa, lakini mwezi huu, I mean next month, tutakuwa na mradi mwingine ambao utasambaa zaidi, utaenda mkoa wa Rukwa, Katavi na Songwe. Na hiyo yote tunafanya hicho hicho kimoja, tunafanya advocacy, tunafanya hiyo kuhamasisha upatikanaji wa elimu jumuishi kwa watoto, lakini tuna wafadhili mbalimbali kulingana na mradi. Basi kila aina ya mfadhili na mradi tunaokuwa tumeandika, tuna namna ambavyo tunakuwa tunaendesha miradi yetu. Sasa kwa sababu tuna dakika 10, CST kwa miaka 15 tuna mengi ambayo tumeyafanya, lakini kwa ufupi ni hayo. Lakini niseme kwa nini tuko leo hapa kama Child Support Tanzania, kama thematic lead katika alielezea vizuri PO wa NELICO kupitia mradi huu wa FCS, na akataja makundi ambayo sisi kama tunaripoti kwao. Kwa hiyo alitaja national lead, akataja thematic lead ambayo sisi sasa tuko hapo katika, kuna thematic lead tatu ya masuala ya wanawake, na sisi tupo kwenye masuala ya disability and inclusion.
So kama taasisi, jukumu kubwa ambalo tumepewa na FCS kupitia mradi huu wa Uraia Wetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya taarifa, tunatoa taarifa na kuhamasisha disability and inclusion katika democratic governance. Yes. So kama taasisi tulianza kwa kutambua mashirika yanayofanya kazi au yanayomilikiwa na watu wenye ulemavu, na tulianzia wizarani, tulienda Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa msajili kule, tukapata taarifa ambazo tayari tunazo na bado tunaendelea kukusanya kwa sababu mashirika ni mengi. Kule tulipata chache, lakini pia hapa nimekuja leo kwa lengo hilo hilo la kuendelea kukusanya taarifa kutoka taasisi mbalimbali zinazofanya kazi na watu wenye ulemavu na watu wasio au zinazomilikiwa na watu wenye ulemavu, lakini pia taasisi ambazo zinafanya kazi na wanawake. Kwa hivyo kubwa ambalo nitaifanya hapa ni namna ambayo tutafanya hayo kukusanya hizo taarifa. Na kwa kusema hayo, tuna survey ambayo tumeiandaa, nitashare na nyie.
Mimi nilikuwa nafikiria mradi ungeenda mbele zaidi, bali ya sisi kuwa tu walengwa, tungeweza kuangalia na zile sheria ambazo bado ni kandamizi au bado zinakiuka masuala ya haki za kibinadamu, hasa hasa kwa wale watu ambao tunawalenga, kwa sababu sisi ndio sauti zao. Lakini mbali na hivyo, sisi ndio tunawasaidia, tunachochea sauti zao ziweze kusikika. Kwa mfano, kuna sheria mbalimbali, labda tu nitataja moja, sikumbuki ni sheria gani, lakini nitatoa tu kama kisa mkasa. Ni kuhusiana na masuala ya afya, bima ya afya. Kwa kweli imekuwa ni kikwazo sana kwa makundi yote, ukiangalia katika walemavu, lakini watoto ambao tunawalenga sana sana, imekuwa ni kikwazo. Kwa hiyo ile kutoa mfano, kutoa bima ya afya, ile afya toto kwa watoto, kwa kweli imekuwa inaathiri ile mustakabali mzima wa afya ya mtoto, kwa sababu tunakiuka ule upatikanaji wa huduma bora na rafiki kwa watoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria tungeweza kulenga na tukaangalia vitu kama hivyo.
Amezungumzia masuala ya bima za afya na sijajua alikuwa anataka kusema nini zaidi, lakini kama nimemkoti vizuri ni namna ya bima za afya zinavyosaidia watoto na vitu kama hivyo, kama nimekukoti vizuri. Sasa nini nataka kusema? Nataka ni refer kwenye reality ambayo sisi kama taasisi tunafanya. Sisi tunafanya tuna kitu tunaita mobile assessment. Tunafanya kwenye shule 13 za mradi za wilaya ya I mean wilaya zote 6 za mkoa wa Mbeya. Na tulichokuja kugundua katika hiyo assessment ambayo tunaifanya, unakuta kwamba watoto wana changamoto nyingi sana, na wanapokuwa na hizo changamoto za kiafya, sasa shida inakuja kwenye matibabu. Na kama taasisi kupitia huo huo mradi tunafanya hiyo assessment, tunafanya assessment ya kielimu, lakini pia tunafanya assessment ya kitabibu. Sasa unakuja kugundua kwamba hawa watoto wana changamoto nyingi sana ambazo zingine zinahitaji matibabu. Sasa na tunavyojua sisi tunadili na watoto wenye disability. Tunajua kikawaida kwa asilimia kubwa ya jamii zetu watoto wenye disability wanatoka kwenye familia ambazo zina changamoto sana za kimaisha. Kwa hiyo unakuta hata mzazi kuafford ile 50,400 kwenda kupata bima ambayo at least itamsaidia mtoto wake kupata matibabu pale anapohitajika kiurahisi inakuwa changamoto. Na sasa kama anaikosa hiyo 50,400, means yule mtoto anapougua ataendelea kubaki nyumbani kama mzazi hana hela, kwa sababu tunafanya kazi vijijini na wazazi ambao ni kipato cha kawaida, wakulima. Sasa ninachotaka kukisema, Bima za afya zina mchango mkubwa sana, na sisi kama taasisi tumekuwa tukitoa hizo bima za afya. Kama mwaka jana tulitoa 130 na mwaka huu tumetoa 130 kwa watoto, ambazo impact yake ni kubwa sana. Mtoto mwenye ulemavu anahitaji matibabu zaidi, kwa sababu wengine wanahitaji matibabu ya viungo, mazoezi yale ya kila siku ili mtoto aweze kuimprove, lakini wengine unakuta wanaumwa kila siku, lakini mzazi hawezi kuafford hizo gharama za kila siku mtoto anapoumwa kwenda ku.
Asante, asante. Kweli kwamba mzazi aweza akafodi hizo. Je, nini kifanyike sasa?
Yes,
Unatuambia nini? Hebu naomba uhitimishe katika hilo.
nilikuwa nataka kuja huko. Sasa nini kifanyike kama sisi asasi ambazo tunadili na jamii kwa ujumla, kwa pamoja tuweze kushawishi serikali, kwa sababu imeshaifuta ile bima ya mtoto mmoja mmoja, na hiyo inabidi sasa mzazi apitie kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi ndio kama hivyo tunachokifanya sisi, tunakusanya sisi of course tunamfadhili, lakini tumekuwa tukielimisha hata hao wazazi ambao hawako kwenye magrupu kuhakikisha wanachangia ili mtoto aweze kupata huduma.
Sisi tunaweza tukasema tuka advocate pia iingie pia kwenye katiba kwamba mbali na mambo mengine tuseme ni moja kati ya haki ya msingi ambayo anatakiwa kupata nani? Mwanadamu hapa Tanzania. Ili tukiweka hapo, sisi kama wanaazaki, hayo ni mawazo yangu, sisi kama wanaazaki tunaweza tukalichagiza hilo kwamba iwe ni mandatory, si ndio? Iwe ni mandatory kwa kila Mtanzania anayezaliwa apate bima ya nini? Bima ya sisi wakubwa wanaweza akatuacha, si ndio jamani?
Nina experience wakati nikiwa mjamzito, nilikuwa na bima ya kampuni moja, lakini nikaambiwa sitaweza kupata huduma kwa sababu nimejiandikisha mwaka huo, yani nimejisajili mwaka huo. Kwa hiyo kuna tatizo tena la bima kwa wanawake ambao ni wajawazito. Wanasema kwa sheria zao, sijui ni kanuni, kwamba at least umefikisha miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo na vitu kama hivyo ni vidogo, kwa hiyo vinaathiri makundi mengine. Hasa hasa tunaangalia bima hizo za afya kwa upande wa kijinsia. Ni hilo tu.
Masharti walioyaweka ya huyo hao watoto kupata hiyo bima ya afya. Unakuta kwenye mashirika yetu tumekuwa tukihudumia watoto, lakini utaratibu uliopo wanakosa hiyo access. Tunayo budget sisi, tunao watoto kama zaidi ya 50 ambao tumekuwa tukiwalipia, lakini masharti yaliyopo imeshindwa wale watoto kupata hiyo access.
Kwa hiyo imagine since mwezi wa 4 hizo pesa zimekaa na mfadhili anafahamu kwamba watoto wanapata bima ya afya. Hata ukimrudishia jibu kwamba imeshindikana, inakuwa shocked kwa kweli, wanashindwa kutuelewa kwa kweli.
Iweke vizuri, ni bima ya namna gani hiyo?
NHIF hiyo ya 50,400. Lakini pia kuna mwenzetu amesema kwamba iwepo bima ya afya ya mtoto. Sijajua kwa range ipi. Mimi nafikiri kama taifa lingeona kwamba walau mtoto kuanzia anapozaliwa walau hata miaka 5 au aende mpaka hata miaka 7 iwe ni free tu, au ana bima ya afya anapelekwa hospitalini anahudumiwa, kuliko ile tena ya kuanza kwamba bima ya afya ni kuzaliwa tu. Ina maana akishatoka wodini hapo tayari ategemee tena mzazi. Nadhani hiyo ingesaidia na ni very meaningful.